Fred pamoja na Khalid Aucho ni wachezaji ambao waliitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda chini ya kocha Micho, na baada ya kuripoti wakiwa kwenye training, Gift akapata minor injury, sio jeraha kubwa, ni minor injury ambayo inaweza kumweka nje ya kiwanja kwa siku 3-4, akarecover vizuri. Na ushauri wa jopo la wataalamu wa afya pale Uganda wakashauri kwamba hakuna haja ya kuriski mchezaji huyu kwenda naye kwenye mechi hii, mechi ambayo inaonekana itakuwa na ushindani mkubwa, anaweza akaenda na mwisho wa siku akajikuta akaongeza ukubwa wa jeraha lake. Kwa hiyo kwa future ya mchezaji, future ya club na Uganda, wanajua wana muda mrefu kutumia Gift Fred kama mchezaji kijana, kwa hiyo akashauri apumzike, wanazo option nyingine za kucheza pale mchezo wa Niger. Na sisi kama club tukata taarifa hiyo, tumeshafanya logistic. Gift Fred anajiandaa na safari ya kurudi Tanzania kuja kupumzika kwenye hizi siku chache, alafu ataanza mazoezi taratibu kwa ushauri wa madaktari ambao wamependekeza.
Bwana, leo Young Africans idara ya habari itazungumza na waandishi wa habari na bila shaka wataeleza mengi sana namna ambavyo mashabiki wao watasafiri kuelekea kule Rwanda. Utaratibu wote utawekwa hadharani na Ali Kamwe, lakini pia amezungumzia hapo hali ya Skud. Skud anaendelea kuimarika, anaonekana anautaka kwelikweli kurejea kwa kasi ya aina yake, lakini pia tunaona hapo taarifa juu ya Gift Fred. Naona ilizua taharuki kwelikweli katika mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje huku ana posti kwamba ameitwa timu ya taifa alafu huku inaonekana ndivyo sivyo, lakini Ali Kamwe hapo amebainisha kwamba aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda The Cranes.
Na wewe unaamini vipi kama Pomkai?
Mimi ninachoamini, nitaamini kauli ya Young Africans kwamba ameitwa katika timu ya taifa.
Nasir Alfan,
Mi nipo pamoja na Ali.
unaamini aliitwa? Hatimu Abdul,
Mimi niko pamoja na Ali.
hata nami niko pamoja na aliitwa, lakini amepata injury, amerudishwa nchini.
Yeah. Na uzuri kwa sababu waliposti pia katika peji yao ya Instagram Young Africans. Kama wangeifuta hii post ningesema hapa pana jambo hapa, pana walaki.
Yeah. Kuna jambo.
Unajua wakati mwingine tunaona mtu anapandisha kitu afu anakishusha, ni kawaida hiyo, wala kitu hakijakaa sawa. Sasa bado amekaza, ipo ile posti na amekuja kutoa taarifa, amepata hitilafu kidogo kwenye uwanja wa mazoezi
Unajua kuna kitu kimoja ambacho Gift ni regular starter. Yaani kwa ndani ya huu muda mchache uliopita amekuwa ni panga pangua kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda.
Kwenye eneo la ulinzi pale beki
Na mwalimu amekuwa na partnership ya walinzi wawili, Gift Fred na Lwaliwa, kwa sababu anaamini kwamba hii partnership inamfanya yeye kuwa safe kila wakati.
yeah. Ndio.
Kwa hiyo jinsi ambavyo imetokea kwamba mchezaji aliitwa, unajua chama cha soka cha Uganda kinaandika barua kuja TFF, TFF kwenda Yanga, Yanga wanamtaarifu mchezaji, mchezaji anaondoka katika timu ya taifa, lakini kwa sababu amepata injury kwenye mazoezi ameenguliwa, kwa sababu mwalimu anahitaji wachezaji ambao wako fit, kama ambavyo tumezungumza kwamba Uganda wana mechi muhimu kama sisi dhidi ya Niger, ni do or die kwao, wanatakiwa kushinda.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu hakuwa tayari kwenda na wachezaji ambao wana injury, hawako sawa. Hii ni habari njema pia hata kwa Yanga kwamba mchezaji wao ina maana atarudi, atapata muda wa kupumzika kuweza kurecover vizuri, lakini pia hata yeye mwenyewe Gift atakuwa anajua kwamba okay, inabidi niwe sawa ili next time wakitaja kikosi cha timu ya taifa basi na mimi niwepo. Yeah.
Na wengine ambao wanatusikiliza wakasema hawa vipi, hawezekana hawajapitia hata kwenye peji ya Instagram ya Uganda The Cranes. Siku tatu zilizopita katika kikosi ambacho majina yameitwa, Gift yeye hakuwepo katika orodha ya wachezaji ambao wameitwa, lakini Young
Hakuwepo.
Ndio maana nimekuuliza.
Africans sio wazembe kiasi hicho waweze kutupa taarifa ambayo mchezaji hajaitwa.
Ndio maana nimekuuliza po. Ndio maana nimekuuliza po kwamba wewe unaamini nini, kwa sababu naamini wewe ni mwanahabari na una za ndani.
Ndio, si ndio maana jibu langu linabaki lile kwamba aliitwa.
Yeah.
Na mtu kuitwa, unaweza ukaitwa, baada ya hapo ukaenguliwa tu kutokana na sababu ABCD.
Yeah. Ndio.
Sawa sawa.
Hans Muoga huyo.
Hans Muoga yani anatafuta support yani.
Wanatafuta support ya.
Acha uoga.
Sasa kuna barua hiyo naona inachukua nafasi pia. Barua hiyo nimeiona. Nimeiona hiyo barua. Ilitoka kule ikapita makao makuu ya soka TZ. Nimeiona hiyo hapo.
Ndio maana tunasema wewe una za ndani.
Sasa afu Yanga sio wajinga kiasi hicho, yani watupe taarifa kwamba sasa wakati mwingine unabaki tu utani wa jadi wa wanaume wawili hawa katika soka hili la Tanzania ambao wanapapatuana kwelikweli, majiant hawa.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa, hiyo tu wachana nayo, lakini tupate fursa ya kumsikia Coach Gamondi toka alivyojiunga na Young Africans katika michezo ambayo timu yake imecheza. Amezungumza mengi sana, lakini pia akibainisha juu ya vipaji vilivyopo katika soka hili la Tanzania na namna ambavyo timu yake anavyoiona muendeleo wake na nini ambacho anakitaka zaidi ndani ya kikosi hicho.
We're coming back to training after we gave to the player 2 days off. Very well deserved. We play in 10 days four games, and we coming here to the beach. We bring to training the player to train here a little bit to change the space, the area, even make aerobic and power training. And I think it's good for the mind as well to change the environment. And I'm happy because there are some people close. They say how they training the player. I'm very happy. It's very good to see. We're training hard, eh? I mean, you can see how well training the players. I always say we're starting to winning games here. Eh? Hard work always pay. And today we made a circuit training in power and strength and before they run in the beach aerobic. But as you say, the ambience, the player, they're happy, and I love to work in environment like that. Work hard, but with happiness, and the most important is all together. Togetherness is the most important. I always repeat here, the most important is the team. And we work hard for the team and to make happy the Wananchi's people. I always love to work with the youth development because it's the future for the club, and not only the club, the country. We're starting with the president make a plan to put in work in some good organization and give opportunity. I think here in Tanzania is a huge talented players. We need to develop this talent. We need to work hard. We need to guide these players to the professional football. But I strongly believe Tanzania should be a potential country in football, because I can see now after 2 months I'm here, how the people love the player, how the local player, they are very good. They are very hungry to learn and to improve, and this is our idea, a little bit to put youth player coming with us, training. They know how is training professional, they can adapt, and I'm very happy. And as you say, maybe next season we're starting to scouting players in all over the country. Yesterday I've been in Zanzibar. I was really impressed because people in every empty space, I saw people to play football. I stopped with the car and watching something, and really I say some people there, is if Freddie Mercury born there, why one Leo Messi can born here as well? Why not? It's possible, but the issue for us is to give opportunity these people, these young people, give opportunity to show their capacity, and I strongly believe we can do that.
Yes, ya timu umemsikia Coach Gamondi, karibu.
Yeah, Coach Gamondi amebainisha hapo kwamba amewashirikisha vijana kwenye mazoezi yaliyofanyika karibuni hapa katika sehemu ya mchanga kule Coco Beach.
Ilikuwa jana hiyo.
Ilikuwa ni jana, yes of course.
Yeah.
Kwa hiyo ameamua na wao kuwashirikisha, na of course ukimwangalia hichi ni kitu ambacho alikibainisha tangu anatua nchini. Alizungumza sana tu kuhusu imani yake kwa vijana, na kama ambavyo tumeona amekuwa akifanya mzunguko wa kikosi kwa kiasi kikubwa sana. Na Gamondi kulingana na jinsi ambavyo nimemfuatilia ni kwamba anapokuwa anaona kuna wachezaji ambao wanakuja vizuri, basi anakuwa hana hiana kwenye kuwapa nafasi. Hili linabainishwa na mzunguko mkubwa wa kikosi ambao aliufanya sana sana katika klabu ya Hassania, kwa maana alitumia karibu wachezaji 40. Yani michezo 75 ambao aliwaongoza pale, Alitumia karibu wachezaji 40 na kwenye msimu wake wa kwanza tu Hassania alikuwa ameanza na vijana wanne ambao walikuwa kwenye timu za vijana.
Kumbe jamani muumini.
Ya, na msimu uliofuata pia akapandisha wengine wawili. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anachokisema ni kweli anakimaanisha, yani kwa maana kwamba anatumia kweli vijana, isipokuwa sasa ni mpaka waoneshe kwamba wana potential, na naamini kwamba Yanga wana wachezaji wazuri vijana, na ndio maana hichi kitu mwalimu tangu anakuja alikuwa anasisitiza sana.
Yeah. Yeah.
Nafikiri hata kwenye mchezo ule dhidi ya Nyasa Big Bullet, mimi binafsi niliona vijana walikuwa wanafanya vizuri kwenye ile mechi. Kuna vijana wengi tu ambao unawaona kabisa okay, mwalimu imani yake na vijana jinsi ambavyo wanaonekana wana perform, pengine kuna kitu kinatengenezwa na vijana. Mimi niliwahi kusema hapa vijana wakae mkao wa kula, sababu mwalimu anaonekana na imani nao, na kwa track record yake kipindi cha nyuma inaonyesha kwamba anapopata kundi la vijana ambao wanakuja vizuri, basi kila hapa na pale vijana wakae tayari, watakuwa wanapanda na watapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao.
So naam.
Nancy.
Wewe umeona mfano Dennis Nkane.
Yeah.
Nkane sasa hivi anapata dakika anacheza. Mwalimu anaamini pia katika vijana. Tunahitaji kuwa na walimu hao kwenye soka letu ambao wanaamini zaidi pia katika vijana.
Yeah. Na amesema msimu ujao atatupia jicho zaidi.
Ya, amezungumza kwamba juzi alikuwa Zanzibar na alitazama maeneo yote ya wazi, aliona vijana tu wanacheza mpira. Kwa hiyo watu wanapenda sana football na akazungumza kwamba msimu ujao watafanya scout kwa ajili ya kutafuta wachezaji.
Yeah.
Wachezaji wanahitaji kupata support ya mwalimu.